Baba, katika jina la Yesu, asante hata kwa ajili ya muda huu. Asante Baba kwa kutupa kibali kuja nyumbani mwako. Baba, tunakuabudu, tunakusifu, tunalitukuza jina lako. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Baba, tunanyenyekea, tunajifunza kwako. Baba, sisi tunapungua ili wewe uongezeke. Sifa na utukufu Baba vikae kwako. Baba, tunaomba uwepo wako mahali hapa, maana ni ahadi yako kwamba tunapokutanika wawili au zaidi, Baba wewe unakuwa pamoja nasi. Basi tunakuomba uwepo mahali hapa. Roho yako Mtakatifu akatuongoze Baba, tukaende kujifunza kutoka kwako. Asante kwa ajili ya neno ambalo Mungu unaenda kulisema siku ya leo. Baba, tunaomba neno hili likawe chakula kikatushibishe Baba, maisha yetu ya kiroho yakazidi kuimarika na hakika tukazidi kukupendeza wewe. Baba, tunaomba katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. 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 Tunaenda kujifunza neno Jumapili nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni sana nyumbani mwa Bwana. Na jiandae kupokea neno la Mungu.
Amen.
Amen. Naamini tumejiandaa, tumeandaa roho zetu kupokea, lakini tumeziandaa fahamu zetu kupata mambo ya kutafakari. Tumejiandaa, tuna Biblia zetu, lakini vile vile tuna notebook. Make hivi ndo vitendea kazi vyetu, ndo vichoteo vya neno la Mungu. Siku ya leo tunaenda kujifunza somo linasema nguvu ya unyenyekevu. Nguvu ya unyenyekevu. Nguvu ya unyenyekevu. Sio neno geni. Unyenyekevu sio neno geni, lakini ni neno ambalo tumelizoea kulisikia, kulisoma, lakini hata kuliongea. Lakini neno ambalo linaweza likawa ni jepesi, lakini ni neno ambalo naweza nikasema ni la muhimu sana kwenye maisha. Ni sifa au tabia ya muhimu sana kwenye maisha. Kwenye maisha yetu ya kijamii, lakini hata kwenye maisha ya kiroho, katika namna tunavyohusiana na Mungu. Kwa hiyo namna tunavyohusiana na Mungu, tunavyohusiana na watu, marafiki, ndugu na jamaa na marafiki zetu. Unyenyekevu ni kitu Akasema unyenyekevu ni bidhaa adimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kuna watu pengine tumefikia hapa tulivyo, eza kwa kwamba hali zetu zimekuwa ni nzuri au zimekuwa ni mbaya kwa sababu ya kitu kinaitwa unyenyekevu. Sasa unyenyekevu, inawezekana kwamba pengine umekuwa na kiasi kidogo sana cha unyenyekevu au umekuwa na kiasi kikubwa cha unyenyekevu. Kwa hiyo kulingana na namna ulivyokuwa unanyenyekea mbele za Mungu, lakini kwa namna unavyohusiana na watu, kwa hiyo imeamua hatima yako ya sasa, na pengine usipobadilika, usipoboresha kiwango cha unyenyekevu, hatima yako inaweza ikawa mbaya zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kanisani kwetu hapa ELM, kama ilivyo jina la huduma, tunabadilisha maisha ya watu. Moja ya eneo ambalo lazima tubadilike mwaka huu 2024, kwa sababu tumesema ni mwaka wa kustawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa huwezi kustawi kama wewe sio mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Maana kinyume cha unyenyekevu ni nini? Kiburi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu ambaye yani mtu yeyote aidha yani kama hana unyenyekevu jua na nini? Ana kiburi. Hivi unajisikiaje mtu akisema ase na wewe naye we jeuri kweli? Wewe yani wewe unajidai kweli, yani wewe ni jeuri, una kiburi. Yaani unajisikiaje mtu akikwambia hivyo? Sina ni sio neno zuri eh? Au ukisikia mtu akisema jamani fulani, she's a humble woman. Eh? She's a humble woman of God. She's a humble man of God. So unaona inavyokaa vizuri eh? Lakini mtu ukisikia yule mtumishi naye anajidai. Yaani anajidai kweli. Ana kiburi, ana majivuno. Yaani kuona naye ni shida. Unaweza kukaa hata mwezi mzima unaomba appointment, hakupatia appointment. Anajidai kweli. Kwa hiyo kiburi kinyume chake ni unyenyekevu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unyenyekevu ni tabia ambayo wanayo wale viongozi wa kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mfumo wa dunia wenyewe hauhitaji haya mambo ya unyenyekevu. Ila unyenyekevu uko ndani ya mtu. Kwa mfano, ndio maana kwa mfano kama wewe ni kiongozi wa nchi, kwa mfano kama wewe ni rais, unasikiliza tu wale watu wa protokali yako, sijui yani wewe unataka labda usimame sehemu uone na wananchi, unataka uwasalimie wananchi, wanakuambia mheshimiwa hairuhusiwi, mheshimiwa mfumo hapana. Sasa yeye unasema mimi nataka nionane na wananchi wangu, mimi ni kiongozi. Kwa hiyo rais atanyenyekea, atawasalimia wananchi wake kwa sababu wale ni wapiga kura wake walimchagua, eh? Sasa inatakiwa iwe ndani yako. Kama wewe unafuata tu mfumo wa dunia, bwana sawa, unajikuta umekosa unyenyekevu. Na unyenyekevu ni sifa ambayo inavuta, eh? Watu wanavutika kuelekea kwenye unyenyekevu. Ila kiburi kinafukuza watu. Bwana sifiwe.
Amen.
Na mtu ambaye ana kiburi, of course marafiki atawapata, lakini atawapata wenye viburi wenzake. Maana hakuna mtu ambaye hana rafiki, eh? Kwa hiyo kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Sasa kama unaona hapa kwenye screen hapa mzani hapa, kuna maana unyenyekevu kwa Kiingereza tunasema humility, lakini kiburi kwa Kiingereza tunasema ni pride. Pride and humility. Sasa tunaambiwa hivi, swallow your pride. Yani meza ya kiburi ili ubakize na nini? Na unyenyekevu.
Na unyenyekevu.
Sasa kumeza kiburi sio rahisi. Kuna watu wengine malezi yao, yani walivyokuwa, yani kuna malezi ambayo mtu alipata ambayo yamekaa kidharau dharau. Yani kuna baadhi ya watu wamelelewa kwamba wanadharau watu wengine. Kwa hiyo kubalansi kiburi na unyenyekevu, kwa hiyo eza mzani umelala huku au umelala kule. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe kwenye maisha yako, yani ukiweza tu kumuomba Mungu akakuwezesha ukaweza kubalance, yani uka mzani wako ukaelekea kule kwenye unyenyekevu, yani maisha utayaweza kabisa. Kwa sababu mtu ambaye ni mnyenyekevu kwanza, yani kila mtu anapenda msaidie. Kwa sababu unakuta mtu, kwa mfano mtu anapita, unaweza unaenda sehemu, labda wewe ni mgeni eneo hilo, unakutana na watu hata huwasalimii, unaenda unatembea huko, halafu unarudi unaambia jamani, nimepotea, nauliza hivi kwa fulani ni wapi? Wanakuuliza hivi we dada, kwani wakati tunapita hapa hukutuona? Hata kusalimia usalimie jamani. Sasa ni tayari umuonyeshe wewe una kiburi. Lakini ungekuwa ni mnyenyekevu, unafika pale, habari za leo akina kaka, habari za hapa mnaendeleaje? Unasalimia tu unaondoka. Sasa umeenda huko mbele umepata shida, unarudi kule ulikowasalimia wale wakati unafika pale. Kwa sababu uliwasalimia, ulinyenyekea, ukaonekana ni mtu ambaye unatambua kwamba kuna watu wengine wako hapo, basi watakusaidia. Kwa hiyo unyenyekevu ni kitu, yani ni sifa ambayo ukiwa nayo, yani unaweza kukaa sehemu yote.
Amen.
Unaweza kukaa na mtu ambaye hata sio ndugu yako kwa sababu namna unavyonyenyekea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni bidhaa adimu. Ni bidhaa adimu unyenyekevu. Kwa hiyo kiburi ni hali, tabia iliyopitiliza ya kujipenda mwenyewe na kujiona wewe ni bora kuliko wengine. Hiyo ndio kiburi hiyo. Ni tabia ya kujiona kuwa unaweza kila kitu. Duniani hakuna mtu anayeweza kila kitu.
Ndio.
Ukiwa na hiyo dhana, ukiwa na hiyo mindset, utashindwa kujifunza. Yaani unajiona unajua kila kitu. Umejua tu kitu fulani, unataka uonyeshe kwamba wewe unajua kila kitu. Ni tabia iliyojaa ubinafsi na dharau. Hiyo ndio kiburi. Yaani unakuwa ni machino machino hivi. Tunafahamu wale watu machino. Yaani unakuwa kama vile unajua vitu vingi. Kwa mfano kuna kijana mmoja alikuwa amejifunza namna ya kuhudumia mgonjwa, yaani namna ya kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyepata tatizo. Kwa hiyo sasa akawa yupo kwenye gari, kuna mtu ghafla akadondoka chini. Kwa hiyo yule kijana akaanza kusema, anaambia watu kaeni pembeni, kaeni pembeni, mimi nataka nimhudumie huyu mgonjwa, huyu aliyepata shida, nataka nimhudumie. Kaa pembeni wote, kaa pembeni. Sasa mwenzangu, umepata tu kakozi ka first aid, namna ya kuhudumia mtu. Sasa kule kwenye gari kulikuwa na manesi, madaktari. Yeye tu amekazana kwamba watu wakae pembeni amhudumie yeye mwenyewe huyo mgonjwa aliyepata shida.
Basi jirani yake kuna mama alikuwa amekaa. Yule kijana akaendelea kumhudumia, akaendelea kuhudumia, lakini baadaye akafika sehemu akakwama. Kwa hiyo yule mama akamwambia hivi, kijana, nadhani wakati unasoma hiyo kozi kwenye first aid kuna kitu tunasema ukishampa mgonjwa huduma ya kwanza, kinachofuata ukikwama mpigie simu daktari. Mpigie simu daktari.
Daktari.
Kwa hiyo yule kijana ambaye alionekana yeye ana majivuno, anasema anajua kila kitu, kumbe tu amejifunza tu kitu kidogo namna ya kuhudumia mtu, kutoa huduma ya kwanza. Sasa unapokuwa sehemu, usijifanye wewe unajua sana kuliko wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu unaweza ukaumbuka. Kwa hiyo ni busara hata kama unajua, jifanye hujui ili ujifunze. Tatizo la kujifanya unajua ni kwamba hata kama kuna mtu yani kwa mfano kuna mtu anajua tayari unajua kitu fulani, kwanza unaondoa ile excitement. Wewe hata kama unajua, kaa kimya, jifunze, mwache yule anayefundisha afundishe. Lakini naamini hata kama ni somo lile lile, kuna kitu kipya tu utakiona, utakipata.
Amen.
Kwa hiyo tuache tabia za kuwa na viburi. Kwa hiyo kiburi kina hasara. Hasara ya kiburi ni nini? Mateso, Hasara ya kiburi namba moja ni mafarakano. Bwana asifiwe. Hebu fikiria ndoa ambayo imejaa wenye viburi. Yaani mume ni jeuri, mke jeuri. Yaani mke kusema honey, I'm sorry, hawezi. Au mume kusema wanaume ndo changamoto. Mwanaume aseme samahani mke wangu, wachache sana. Hao wanaosema baby I'm sorry, mwanaume anasema baby I'm sorry, they are very few. Kwa hiyo naturally wanaume wengi wana viburi, yani vya kuzaliwa navyo. Yani ile nature ya jinsia ya kiume inamfanya awe na kiburi. Kwa hiyo kuna kakiburi fulani ambako wanaume wanako kakuzaliwa. Lakini kiburi sio sifa nzuri. Kwa hiyo kuna wanaume ambao wameweza kuachieve kuswallow ile proud ya wanaume na wakasema sorry.
Amen.
It is not a sin for a man to say I'm sorry to a wife. Sio dhambi. Sasa mke kiburi, mume kiburi. Hapo yani hapatoshi. Kwa sababu kiburi ni ile hali ya kutokubali kwamba wewe unaweza kukosea. Ni ile hali ya kusema mimi siwezi kushindwa, mimi siwezi kuona, mimi ni wa juu, siwezi kusema yani mimi mwanamke nimwambia samahani, siwezi hizo biashara bwana, siwezi. Kuna wanaume wa hivyo. Lakini a real man says sorry.
Amen.
Amen.
Because a real man ni yule ni kiongozi, yani ni authority. Sasa the power of a great man is in his humility. The power of a great man is in his humility. Sio kwamba eti mke wako akikukosea ukasema mke wangu samahani, kwamba atakuona wewe kwamba atakuzoea. Hamna. Tena ndo akazidi kukuheshimu. Tofautisha heshima na woga. Unajua wanaume wengi huwa, yani wanaume wengi huwa wake zao wanaogopa ile hawaheshimu. Ila unaposema I'm sorry my wife, ina maana kwanza unamvuta unamweka karibu, eh?
Amen.
Kwa hiyo viburi hivi vya kuzaliwa navyo vinaleta shida sana.
Lakini changamoto nyingine ni ya hii ya viburi ni kwamba huchelewesha kupata suluhu. Kwa mfano kama mnafanya kusuluhishana, wewe unasuluhishana watu wenye viburi, eh? Unawaambia, sasa tumeongea haya, basi naomba mpeane mikono. Kila mtu anageuka. Mimi sifanyi hivyo. Yeye ndo aanze kwanza. Naomba basi mmeambiane samahani haya. Basi yeye aanze. Kwa hiyo yule anayesuluhisha atapata changamoto kwa sababu kila mtu hataki kusema kwamba ataanza kusema samahani. Changamoto kweli. Lakini ukiwa na kiburi unakosa fursa, eh? Viburi, watu wenye viburi viburi unakosa fursa. Kwa sababu pengine kuna mtu alitaka aongee na wewe, anapiga simu wewe, anapiga simu, ukiangalia mimi bana, mimi siongee na watu kama hao. Huyu mtu gani? Au huyu sasa atakuwa na shida na anataka labda aombe hela huyu. Mimi sipokee simu za watu kama hao. Kwa hiyo unakuwa na kiburi cha kwamba hupokei simu za baadhi ya watu, kumbe amekuletea fursa. Tulisema kwenye wale wasaidizi wa hatima kuna wale ambao wenyewe tu wanakuwa hawana nafasi yoyote, yani wanakuwa hawana influence yoyote, hawana pesa, hawana nini, lakini wamebeba taarifa muhimu. Sasa taarifa muhimu zinakuja kwa sababu ya kiburi chako, hutaki kuzisikiliza. Uko pale ofisini, mtu anakuja ofisini kwako, anagonga pale ofisini, anagonga pale, ni mtu ni mchafu mchafu, anaonekana amechoka, yeye ana vumbi. Kwanza pale reception wale secretary akimwangalia, unasemaje? Sijui, unataka kuonana na bosi, una appointment naye? Na mabosi wengi kwenye makampuni makubwa huwa wana CCTV camera. Kwa hiyo bosi akiwa kule ofisini anaona kinachoendelea, anaangalia kwenye kamera. Sasa anakuja pale mtu mchafu pale reception, yule secretary akimwangalia, huyu mtu bosi hawezi kumkubali. Kwa hiyo secretary anaongea naye, baadaye anamwambia haiwezekani kuona, kama huna appointment basi huwezi kumuona. Anaondoka. Lakini bosi ambaye ni mnyenyekevu atampigia secretary amwambie, hivi kuna huyu mtu kaja hapo, namuona unaongea naye, mbona alikuwa anasemaje? Mbona ameondoka? Alikuwa anasemaje? Ufuatilie. Anasema unajua amesema anataka kukuona lakini sasa hana appointment, alafu namuona mchafu mchafu. Sijui anakuwa na taarifa gani. No, let him in. Msikilize. Hata kama pengine ana msaada, pengine ni malaika kaja tu.
Amen.
Kwa hiyo msikilize. So don't ignore anyone. Utakosa fursa hivi hivi. Kwa sababu kuna jamaa yangu mmoja hivi, yeye alikuwa anafanya biashara hizi za madini. Kwa hiyo kuna vijana kutoka si wapi huko kusini kusini huko wamekuja Dar es Salaam. Wachafu wachafu. Kumbe umetembea huko, kuna mtu kawaelekeza wamuone yeye. Umefika pale, yani mfukoni wana madini ya kama thamani ya kama milioni 300 hivi. Basi wakamuona, akachukua ile madini, akaenda yeye kwa sababu na mjanja, akaenda akatafuta soko, akauza si milioni 250, akapatia milioni si 150, akapata faida ya milioni alipata faida kama milioni 200 hivi. Wenyewe sio alipa milioni 100, si unajua biashara nazo hizi. Kwa hiyo usidharau watu wa taarifa.
Amen.
Sasa unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni kinyume cha kiburi. Unyenyekevu ni kinyume cha kiburi au majivuno, ni hali au tabia ya kujishusha mbele za Mungu na kutambua ukuu wake katika kila eneo kwenye maisha. Unajishusha, ile hali ya kujishusha mbele za Mungu. Ukiamka asubuhi unamwambia Baba, mimi mtumwa wako, Sasa ninaamka, ninaelekea kazini, mimi mtumwa wako ninaelekea huku. Asante Baba, mimi mtumwa wako umenijalia, nimejenga nyumba. Asante. Yaani kila kitu wewe unamtaja Mungu tu. Ni tabia inayomfanya mtu aondoe kiburi, majivuno na ubinafsi katika mahusiano yake na watu. Huo ndio unyenyekevu. Yaani kiburi unaondoa kabisa, unaweka mbali. Unaweka mbali hali ya kiburi. Ndio unyenyekevu. Ni kinyume cha majivuno. Lakini tuangalie Biblia inasemaje kuhusu unyenyekevu. What does the Bible say about humility? Biblia inasemaje kuhusu unyenyekevu? Ukisoma katika Yakobo 4:6 inasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Bwana sifiwe.
Amen.
Mungu huwapinga wajikuzao, yani wale wenye viburi. Kwa hiyo wenye viburi wote, yani penye kiburi hapana Mungu. Penye kiburi hapana Mungu. Ila Mungu hushuka kwenye unyenyekevu. Kwa hiyo penye unyenyekevu Mungu hushuka, bali kwenye kiburi Mungu huondoka. Kwa hiyo moja ya namna ya kujipima, Na mara nyingi viburi huwa vinakuja kwenye mafanikio. Bwana sifiwe. Wenye viburi wengi ni watu ambao wana maisha mazuri, wanafanikiwa kwenye vitu fulani, Hao ndio wenye viburi. Watu ambao bado kidogo kwenye maisha wana struggle, mara nyingi sio wengi wenye viburi, ila wenye viburi wengi ni wale ambao unakuta kidogo maisha yao yani yameboreka kidogo, wana hali fulani hivi ya maisha nzuri, ndio wenye viburi. Sasa na wanazao kwamba hao maisha waliyapata kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo wanapoanza sasa kujikweza, Mungu anasema Mungu huwapinga. Sasa Mungu akisha kupinga unafika wapi? Bwana sifiwe.
Amen.
Yaani Mungu akisha kupinga hauwezi kuenda mbali. Utapiga mark time na usipoangalia utarudi chini, kwa sababu Mungu huwashusha wajikwezao na huwainua wanaojishusha. Ukisoma Petro wa kwanza 5:6 anasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo Mungu anapenda unyenyekevu. Kwa hiyo kama Mungu anapenda unyenyekevu, si zaidi sasa kwa binadamu wa kawaida, Kwa hiyo Mungu anavutiwa na unyenyekevu na huwainua wanyenyekevu. Kwa hiyo ukitaka kuwavuta watu, kuwa mnyenyekevu.
Amen.
Ukitaka kuwavuta watu, ukitaka kupata marafiki wengi, ukitaka kufanya chochote kile ambacho kinahitaji watu, lazima uwe na sifa ya unyenyekevu, vinginevyo watu watakimbia. Methali 11:2 nasema, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Kwa hiyo watu ambao ni wanyenyekevu vile vile wanapata na hekima. Kiburi, kwenye kiburi kuna nini? Aibu.
Aibu.
Make tabia za kiburi, mtu ambaye ana kiburi wakati mwingine hata Ni ngumu hata kutoa msaada. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mtu ambaye ana kiburi unakuta saa nyingine hata ana changamoto, yani hawezi hata kutoa msaada. Kwa hiyo unakuta habarikiwi na vitu vyake vingine unakuta vinayumba, vinaenda ovyo ovyo, basi anaisha tu kupata aibu. Kwanza anakuwa na misimamo yani anakuwa na misimamo ambayo haieleweki, misimamo ambayo haina miguu wala kichwa, yani ipo ipo tu. Matokeo yake unakuta anaaibika mwenyewe. Lakini tukienda vile vile tukisoma Yeremia 9, Yeremia sura 9 mstari wa 23 na 24, anasema Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kujua kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana.
Amen.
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 Kwa hiyo usijisifu kwa chochote. Mwenye hekima asijisifu. Maana haya kujisifu mwenyewe, hicho ndo kiburi ya Mungu anazungumza. Usijisifu, unajisifu, unajisifu, unajisifu. Acha Mungu mwenyewe. Wewe jisifu kwa sababu unatenda mapenzi ya Mungu. Jisifu kwa sababu unamjua Mungu. Yaani wewe usijisifu kwa sababu umenunua gari, Umenunua kiwanja, sifu. Hamna. Si. Usijisifu. Mungu anasema usijisifu kwenye vitu kama hivyo, ila jisifu kwa kumjua yeye.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa sababu kwa Mungu vitu kama hivyo yani ni vitu vidogo sana. Kwa sababu vyote vijazavyo nchi ni vyake. Kwa hiyo sasa unajisifu, yani ndio kwa mfano ardhi labda una eka moja tu, una kiwanja cha eka moja. Sasa Mungu akiangalia hiyo eka moja yako ulionao, yani hata ni sehemu si ya sifuri point point ngapi ya ardhi ambayo yani ya Mungu. Kwa hiyo anakuona kwamba yani wewe unajisifia tu wako. Nijua labda unamiliki bahari, labda pengine unajisifia, maana bahari ni kubwa. Sasa kaardhi tu kadogo hapo unajisifia. Kwa hiyo Mungu hataki tujisifie kwa vitu kama hivyo. Tujisifie kwa sababu tunamjua yeye, kwa sababu tunatenda mapenzi yake. Bwana sifiwe.
Amen.
Na ukijisifia kwa sababu ya kumfahamu Mungu, kila mtu atakuelewa. Kwa mfano akija hapa mtu akaanza kumsifu Mungu, akaanza kuonyesha namna ambavyo anajua neno, namna ambavyo amefunga tatu kavu, namna ambavyo amekuwa katika amekuwa anahubiri. Yaani vitu kama hivyo kila mtu atakuelewa. Yes, I see, kweli bwana. Kweli kwa kweli wewe unafanya kazi ya Mungu. Na Mungu akubariki. Hivi nikija hapa nikaanza kuongea, nikaanza kuelezea viwanja nilivyo navyo, hivi kuna mtu atasema jamani, Mungu akubariki mtumishi. Mungu akubariki. Kwa sababu havina maana, hivyo havikusaidii hivyo vitu. Lakini nikaongelea habari za Mungu, nikaongelea kuhusu namna ambavyo tumefanya kazi ya Mungu, at least vina make sense. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tusijisifie kwa vitu ambavyo ni vya muhimu, lakini sio vya kusifia, yani ni vya kawaida kwa Mungu, sio vya kupata sifa. Kwa sababu hiyo ni dalili ya kiburi. Nafahamu kuna watu wanapenda kujisifia, yani ni asili yao. Kwa hiyo sasa ila sasa ni tabia ambayo sio nzuri. Watu wanasifia magari yao, wanasifia magari walionunua, wanajisifia. Anasema yeye kwa gari yake kwanza, yeye huwa anaweka full tank. Yeye huwa sio mtu wa kuishiwa hela.
gari, yani lazima kwanza, yani magari kwa mfano yeye magari yake anaendesha labda ni Benz, Prado, V8. Yani kama yeye ndo magari anaendesha. Magari mengine anasema anaita si hivi, anasema ni viberiti. Hivi tugari tudogo kama si IST, si anasema hivi ni viberiti tu. Yeye magari yake anataka yale makubwa makubwa. Sasa of course ni sifa tu ya mtu anataka kujisifia. Of course wakati mwingine kwa utani inaleta ladha, lakini kwa mbele ya Mungu na wakati mwingine vinakera mbele za watu, kujisifia kwa vitu kama hivyo. Tujisifie kwa sababu tunamfahamu Mungu. Tusijisifie kwa vitu ambavyo havileti mantiki mbele za Mungu. Kwa hiyo tuangalie nukuu za watu maarufu kuhusu unyenyekevu. Maana kuna watu ambao kwenye maisha wamefanikiwa, kuna wafanyabiashara wakubwa, wengine waandishi wakubwa, matajiri walijaribu. About yourself is it is thinking of yourself less. Bwana asifiwe. Kwamba unyenyekevu sio kutokujifikiria wewe, ila ni ile hali ya kujifikiria wewe kidogo, ila unafikiria wengine zaidi kuliko wewe mwenyewe. Ndio maana ya unyenyekevu, kwamba unawatanguliza wengine mbele, wewe unajiweka nyuma kidogo. Ndio maana ya unyenyekevu. Mwingine anasema I believe the first test of a truly great man is in his humility. Anaitwa John Ruskin. Anasema I believe the first test of a truly great man is in his humility. Kwamba mtihani mkubwa wa mtu ambaye ni mkuu ni katika uwezo wake wa kunyenyekea. Bwana sifiwe. Mtu ambaye ni mkuu, yani ana cheo kikubwa, mtihani wake mkubwa ni je, anaweza kanyenyekea? Mwingine anasema humility will open more doors than arrogance ever will. Make arrogance ni kama tu kiburi, yani ile hali ya majivuno, arrogance. Kwa hiyo anasema unyenyekevu utafungua milango mingi au fursa nyingi kuliko ile hali ya kuwa na majivuno na kiburi. Kwa sababu ukiwa una majivuno na kiburi, yani ni changamoto sana. Yani hata milango mingi inafungwa. Hata kama ni mfanyabiashara, kama una majivuno, una kiburi, hata wafanyabiashara wenzako wanakuwa hata hawakupendi kwa sababu unajiona sana, yani huna ushirikiano nao. Kwa hiyo unatakiwa uwe na unyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu utavuta watu wengi. Unyenyekevu utafungua milango mingi. Unyenyekevu utapata taarifa nyingi. Bwana sifiwe. Kwa mfano kumuona kiongozi labda wa nchi amekaa sehemu, labda ameenda uwanja wa Taifa, anaangalia mpira pamoja na Watanzania wengine. Hiyo ni dalili ya unyenyekevu. Bwana sifiwe. Kwamba ameweza amemeza ile hali kwamba mimi ni rais, mimi ni mkuu wa nchi. Kwa hiyo lakini anashuka, anaweza kushirikiana na wananchi wa kawaida wakaangalia mpira kwa mfano. Kwa hiyo ina maana hapo amefungua milango ya mawasiliano na watu. Lakini tuangalie faida za unyenyekevu. Unyenyekevu una faida nyingi. Yaani unyenyekevu una faida nyingi kuliko hasara. Na wakati kiburi kina hasara nyingi kuliko faida. Faida za unyenyekevu. Faida ya kwanza ni kuendelea kukaa kwenye mafanikio. Bwana sifiwe. Ukiwa umeshafikia hatua fulani ya maisha, halafu ukiendelea kuwa mnyenyekevu, umeongeza, umeweka kama security, inakupa security ya ile nafasi ulionayo.
Kwa hiyo unyenyekevu unakuwezesha kuendelea kukaa kwenye ile level uliyofikia mafanikio, lakini vile vile inakupa fursa nyingine ya kupanda viwango. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu ameahidi kwamba atawapandisha, atawakweza wale wanyenyekevu. Kwa hiyo nikuombe wewe dada, endelea kunyenyekea. Kama ni nyumbani, kama ni kazini, endelea kunyenyekea. Kama ni kwenye huduma kanisani, endelea katika utumishi wako, endelea kunyenyekea kwa viongozi wako wa kanisa, endelea kunyenyekea mbele za Mungu. Hakika utaona Mungu akikupandisha viwango.
Amen.
Amen.
Wewe baba na wewe kaka, wote tulioko mahali hapa na wote ambao tunafuata kwa mitandao, tuendelee kunyenyekea, maana Mungu ameahidi kwamba atatupandisha viwango, atatuinua. Kwa sababu unyenyekevu, kama tulivyosema, unyenyekevu unavuta upendo, unyenyekevu unavuta kuaminiwa, unavuta vitu vingi. Kwa hiyo inakufanya uweze kufanikiwa zaidi. Lakini namba tatu, faida nyingine ni kukutana na wasaidizi wako wa hatima, wale destiny helpers. Destiny helpers Mungu atawatuma waje kwako, lakini wakikuta sio mnyenyekevu wataondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha sifa ya unyenyekevu kwako haiondoki. Yaani endelea kuchaji betri yako ya unyenyekevu. Unyenyekevu wakati mwingine unaishaga jamani, eh? Lakini tuendelee kuchaji hizo betri za nini, za unyenyekevu, ili siku Mungu akituma wasaidizi wetu hatima watu tuko tayari kuwapokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani tuseme, yani naturally binadamu, yani binadamu yeyote wa kawaida aliyeumbwa wa kawaida huwa ana kiburi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa ni uwezo wake sasa wa kumeza kile kiburi, kwamba ameze kiburi abaki na unyenyekevu. Kwa hiyo is a struggle ambayo is a daily struggle, daily struggle, daily struggle. Na hasa tuombe hasa kina mama na kina dada, jamani tujitahidi sana tuombe Mungu atupe hekima, yani atuondolee hali ya kuwa na viburi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hasa tunapofanikiwa, wadada wa mama, tuombe Mungu atuwezeshe tuondoe viburi, kwa sababu yani mwanamke wa kawaida ambaye hana Yesu, hata wenye Yesu, hata baadhi ambao wana Yesu ambao hawana maarifa, huwa wakifanikiwa wanakuwa na viburi. Na viburi ndio hivyo changamoto zingine za mafarakano kwenye ndoa. Kwa hiyo Mungu anaweza akamtuma mtu ambaye ni msaidizi wako hatima, lakini akakuta una kiburi. Sasa kama una kiburi, sasa afanyeje? Anakaa zake pembeni. Lakini namba 4, ni kujifunza mambo mengi kwenye maisha yanayokujenga. Ukiwa ni mnyenyekevu, ina maana utakuwa tayari kujifunza, utakuwa tayari kukutana na watu mbalimbali, utakuwa tayari kusikiliza ukiwa mnyenyekevu. Lakini namba 5, utapata fursa mbalimbali. Namba 6 nilikuwa nimeisahau, kwenye unyenyekevu kuna amani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye unyenyekevu kuna amani. Kwa kweli Mungu nimekuwa nikimwomba sana anipe unyenyekevu, na nimekuwa nikiomba zaidi na zaidi Mungu anipe unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Na mtu ambaye ni mnyenyekevu ni yule mtu ambaye yuko tayari kulose. Sawa? Yani mtu ambaye ni humble is ready to lose a battle. Bwana asifiwe.
Amen.
Yani for the sake of peace. Mimi kuna marafiki ambao nimesoma nao wengine shule ya msingi, Tangu nasoma shule ya msingi mpaka leo sijagombana na mtu kwamba eti sio eti tukae tuanze tukupige ngumi. Hamna.
Hallelujah.
Kwa hiyo unakuta mtu na kuna mtu ambaye mimi nilimfundisha mpaka mimi nikawa kama motivation kwake. Yaani alinikosea mno mpaka kiasi kwamba tunaweza tukagombana, lakini mimi nikaendelea nikampokea tu, nikampenda tu, bana tuendelee na maisha. Na mpaka leo ni rafiki yangu.
Amen.
Na akikumbuka tulikotoka huko shule ya msingi anasema, "Ah, say, you are really a true friend." Kwa sababu mimi sikutaka kugombana naye kwa chochote, hata kama yeye alikuwa ananikosea, ila mimi I was ready to say, okay, fine, let's assume that I lose this battle, then life goes on. Sawa?
Amen.
Kwa hiyo unyenyekevu, moja ya faida ni kwamba huleta amani. Kumbuka nimesema faida ya kiburi, hasara ya kiburi ni kwamba ni mafarakano, kwamba hakuna ambaye hataki, yani kila mtu anataka aonekane yuko juu. Sasa ukitaka kwamba kila mtu aonekane mshindi, maana matokeo yake ni kwamba kutakuwa na mvutano, mvutano, mvutano. Matokeo yake hamna amani. Kwa hiyo faida ya unyenyekevu ni kwamba huleta amani, huleta maelewano, kwa sababu kwenye unyenyekevu kuna ile sacrifice. Na wakati mwingine kwenye unyenyekevu, hata kama saa nyingine kuna mtu unamdai pesa, eh? Hii ni mtu unamdai pesa, unafuatilia pesa zako hataki kulipa. Unafuatilia mwaka huu, mwaka wa pili. Haya. Sasa jamani, shida zote ni haya bana. Hiyo hela basi kanayo basi. Si hutaki kulipa, basi kanayo tu, basi hata usinipe. Maisha yanaendelea, au sio? Sasa unaangalia mtu anasema yeye hana pesa, uwezo wa kulipa amesema hana. Sasa unafanyaje? Ili sasa kuonyesha wewe ni mnyenyekevu, basi unanyenyekea, maisha yaendelee, au sio? Yes. Na ndicho Mungu anataka. Kwa sababu kwenye humility you also willingness also to sacrifice. You sacrifice. Kama kuna wanaume wananisikiliza hapa, one of the act of humility ambayo mwanaume unaifanya, you sacrifice some of the things mbele ya mke wako. Kwa sababu mwanaume unaposema I'm sorry my wife, that's a sacrifice you are giving.
Amen.
Because you know that, yani by nature wewe unatakiwa uonekane kwamba you are, ni kiongozi, hauwezi kukosea, kwa hiyo uko juu na nini. But you say sorry. Because you are showing that you are a humble person and your strength is your humility. That's your strength. Na kwa mfano kwa dunia ya leo, yani hakuna mtu ambaye yani anaonekana ameishiwa sera, ameishiwa yani hoja kama mtu ambaye anagombana. Kwa mfano eti mtu eti akukute eti unampiga mke wako. Yani bila hata aibu eti unakunja nguvu unapiga mke wako. Sasa what kind of man is that? Eh? Unampiga mke. Mke unapiga mke. Kiumbe dhaifu unampiga. That is a highest nasemaje? Yani ni highest level of weakness. Si unasema unavompiga mke unaonyesha kama vile wewe ni superior, yani unaonyesha una nguvu. Sasa hiyo ni weakness. Kwa sababu mwanamke huwa hapigwi na ngumi, anapigwa na pesa.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwanamke akikuuzi, wewe mpe hela tu. Kwa hiyo ndio changamoto ya hizi haya malezi na watu wamezoea, eh? Mwanamke huwa hapigwi. Hata kama umekosea, amekukosea, wewe fanya namna tu, lakini usimpige. Huyo ni hane. Sasa hane huwa hapigwi. Hane tena anapiga tena hane. Sasa Kwenye kumalizia sasa, labda tunapomalizia tuangalie mambo ya kuzingatia ili kufikia unyenyekevu. Kwa sababu muda umeenda kidogo, nitaenda haraka haraka kumalizia hicho kipengele, maana tuna neno lingine kutoka kwa mchungaji kiongozi. Ili uweze kufikia unyenyekevu, mambo tu kadhaa ya kuzingatia. Yani ile kuondoa ile hali ya kuwa na kiburi cha uzima na nini, ni kugundua kwamba maisha tulionayo, sawa, ni mafupi mno. Bwana asifiwe. Maisha yetu ni mafupi mno. Leo tupo, kesho hatupo. Sasa kuna haja gani ya kuwa na kiburi, kuona wenzako hawafai? Huko leo unatembea tu, unashangaa kesho umekufa. Hivi kuna haja ya kwanza kuwadharau wengine? Utakapokuwa umekufa, upo kwenye sanduku pale, watu wanakuzika hivi, kwa na kiburi chako utaweza sasa kuamka kwamba sasa mimi naweza? Hamna, umeshakufa, umekufa. Kwa hiyo tukitambua kwamba sisi ni watu wa kupita tu, maisha yetu duniani ni mafupi. Ukisoma Zaburi ya 90 mstari wa 10 inaelezea kuhusu kwamba sisi miaka yetu sio mingi. Hebu nisomee hiyo Zaburi ya 90 mstari wa 10. Mwenye ambaye ana Biblia fast fast hapo. Zaburi ya 90 mstari wa 10. Maisha yetu ya kuishi duniani ni mafupi, sio marefu sana. Kwa hiyo if you are just here for a short time, why the pride? Why all those majivuno yote ya nini?
Zaburi ya 90 mstari wa 10 unasema, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara.
Kiburi chetu chapita upesi tukatokomea mara. Tambua hilo. Ukitambua hilo utakuwa mnyenyekevu. Nyenyekea, kwa sababu kiburi hicho kitaisha tu.
Amen.
Kitaishia kwenye nini? Kwenye kaburi. Hicho kiburi kinaishia kaburini hicho. Kwa hiyo hakikisha unaishi vizuri, nyenyekea katika kila eneo.
Amen.
Lakini vile vile uwe na kiasi. Bwana asifiwe. Tujifunze kuwa na kiasi. Tuwe na kiasi katika kila kitu. Namba 3, hiyo namba 2 tuwe na kiasi, lakini namba 3, kwa sababu kama una kiburi ina maana ndani yako hauna ule moyo wa utumishi. Hauna moyo ule wa kuweka watu mbele. Kwa hiyo jifunze kwa Yesu, anza kuwa na moyo wa utumishi ndani yako, chukua mfano wa Yesu.
Amen.
Amen.
Kwamba Yesu yeye alikuja, japo alikuwa ni mkuu, Alikuwa ni mfalme, alikuwa ana mamlaka makubwa sana mbele za Mungu, lakini anasema yeye alikuja, hakuja kutumikiwa, bali alikuja kuwatumikia watu. Sasa jifunze namna ya kutumikia watu, namna ya kutanguliza watu wengine. Kidogo kidogo utaanza kuondoa ile hali ya kiburi. Kiburi kinaweza kikaondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kiburi kinaweza kuondoka, na kiburi ni moja ya adui mkubwa katika maisha hasa ya kiroho, maisha ya kijamii, maisha yote. Huwezi ukafanikiwa sana kama una kiburi. Ndiyo utafanikiwa, lakini mafanikio ya halisi utayapata kama wewe ni mnyenyekevu.
Amen.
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 Tusimame, tusimame. Tusimame.
Unyenyekevu, unyenyekevu. Twende tukaombe. Baba, asante kwa ajili ya neno hili. Baba, umetukumbusha habari ya unyenyekevu. Asante Baba kwa ajili ya watoto wako ambao wamejifunza neno hili. Baba, tunaomba Roho yako Mtakatifu akazidi kutukumbusha na akatuwezeshe tuweze kuishi neno hili, maana Baba, wewe unapenda wale walio wanyenyekevu, unapenda wale wanaokutukuza wewe tu, unapenda wale wanaojishusha mbele yako. Tazama Baba, mbele yako ni watoto hawa ambao Baba ni wanyenyekevu. Tazama, hata wamenyenyekea siku ya leo, wamekuja nyumbani mwako kukuabudu wewe. Baba, tunaomba ukazidishe roho ya unyenyekevu ndani yao. Baba, tunakataa na kuharibu kila roho za kiburi ambazo zinaweza kujiinua. Baba, mioyo yetu ikapondeke, tusiwe na mioyo migumu. Baba, tunaomba ukatupe mioyo iliyopondeka ili tukazidi kunyenyekea mbele yako Baba. Asante Baba, tunaomba kwa kila mtu ambaye yuko mahali hapa na hata yule ambaye anatufuatia kwenye mitandao. Baba, unyenyekevu ukawe ni lugha yake mwaka huu. Natangaza unyenyekevu mwaka huu 2024 ikawa ni sehemu ya maisha yetu, ikawe ni lugha yetu, ikawe ni lengo letu unyenyekevu mwaka huu. Maana ndani ya unyenyekevu kuna fursa nyingi. Sanduku la unyenyekevu limejaa vitu vingi Baba. Unyenyekevu ni hazina kubwa, ndani yake kuna mambo mengi. Ndani yake kuna kuinuliwa. Ndani ya Baba kuna kupandishwa viwango. Ndani ya unyenyekevu Baba kuna kupandishwa vyeo. Ndani ya unyenyekevu Baba kuna fursa nyingi unatuletea. Ndani ya unyenyekevu Baba unatuketisha na wakuu. Asante Jehova, tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.
Amen.
Amen.